Moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye sherehe za utoaji tuzo za TMA leo ni Manager SK, mdau wa muziki mkubwa sana. Lakini pia tunaendelea kusubiri machache yaliyobakia ili tumalize usiku wa leo, na nikaona si mbaya tupige story na SK. Mambo vipi?
Bwana, alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Ah, bana kitambi nyingi mzee wangu.
Hamna, kawaida tu. Tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, masotojo mengi ya kutosha.
Ah, futari. Hivi muziki, nikikwambia muziki unalipa sasa hivi utakubaliana na mimi au utanipinga?
Nakubaliana na wewe, kwa nini nikupinge? Muziki unalipa.
Nipe fact, kwa nini unakubaliana na mimi?
Muziki unalipa. Ukiangalia jinsi ambavyo wasanii wanavyoishi sasa hivi, unaona kabisa tofauti na miaka ya nyuma. Wasanii wanapush magari ya makifahari, wanaishi kwenye nyumba za kifahari, streams za kutosha, wanaingiza fedha nyingi katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni wazi kabisa unaona kama muziki unalipa, na muziki ni biashara. Kwa hiyo lazima ulipe. Biashara yote lazima ilipe. Muziki ni biashara na inalipa.
Kitu gani hasa kimekufurahisha huko ndani leo kwenye ugawaji tuzo?
Kiukweli vitu ni vingi vimenifurahisha, vitu ni vingi, especially ukumbi ni mzuri, arrangement iko vizuri, watu wamejipanga vizuri, utoaji tuzo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila kitu kimeenda vizuri kabisa. Yeah.
Hivi sasa hivi wewe ni unasimama sana wapi? Kama mdau wa muziki au manager wa muziki au unataka uimbe kabisa? Maana una goma lako moja linaendaga sana lile.
Mimi na magoma mengi sana naenda, mimi ni multipurpose na niko katika sehemu tofauti tofauti. Manager, nasimamia wasanii kama hivyo, nasimamia clubs na mimi mwenyewe nafanya vitu viwili vitatu hivyo, yani tofauti tofauti nachanganya.
Sasa hivi umebezi sana wapi?
Sasa hivi nipo zaidi katika masuala ya kusimamia wasanii. Yeah.
Tumeona mwaka huu kulikuwa na kipengele cha ma manager which is kilikuwa kinakuhusu. Hivyo ulikuwepo kwenye category.
Yeah.
After losing that award, nini umehisi aje au chochote unachoweza kushare?
I'm feeling good kwa sababu kitendo cha kuchaguliwa tu kuingia kwenye tuzo tayari mimi ni mshindi. Naamini kulikuwa na washiriki zaidi ya 1800 waliogombea. Kipengele cha managers peke yake zaidi ya watu 40 50. Kuchaguliwa katika wale watano ambao wamegombea pale, tayari mimi ni mshindi. Umenielewa eh? Na naamini kwa sababu sijapata mwaka huu, basi inshallah labda mwakani au kipindi kingine chochote Mungu akijalia, inshallah kama nitashiriki nitakuwa mshindi. Ni vitu vya kawaida. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye umeanza kuwasimamia wasanii tangu zamani, kwa maana ya manager tangu zamani.
Ndio. Yeah.
Umewasimamia toka enzi hizo muziki haulipi sana mpaka sasa hivi tunaona ma digital platforms, muziki unalipa na nini. Kipi hasa ni changamoto ya kusimamia wasanii sasa hivi tofauti na zamani?
Changamoto ni zile zile. Changamoto ni zile zile. Wasanii mara nyingi wanakuwa ni watu wa kubadilika badilika, lakini ni vitu vya kawaida. Hizo ndio changamoto kubwa ambazo za wasanii zipo. Sio kwa upande wangu tu, upande wa sehemu tofauti tofauti wanakutana na changamoto kama hizo, lakini ni ndo kujifunza. Changamoto inakuja kwenye swala zima la kujifunza. Unapata changamoto na unajifunza na maisha yanakwenda. Hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kila kazi ina changamoto yake. Kwa upande wa kusimamia wasanii changamoto ni nyingi sana, lakini tunapambana nazo. Yeah.
Ulikuwa unamsimamia Snura zamani. Hivi mahusiano yenu sasa hivi yako vipi?
Bado mimi namsimamia Snura. Mimi ni manager wa Snura.
Mpaka sasa hivi, right?
Of course, yeah. Mimi namsimamia Snura, namsimamia Kivurande Junior, namsimamia Ayla Voice.
Nataka
Yani mimi ni manager wa wasanii wengi tu. Yani niko hivyo.
watu wengi wanasema kwa managers ni wachache sana ambao wanashindwaga kuwa na uvumilivu kwa wasanii wao, kwa maana ya unaona ni msanii wako mrembo kweli kweli, unaona Snura mashallah, unaona wakina Ayla Voice mashallah. Unawezaje kutofautisha hisia na kazi?
Hiyo ni hulka ya mtu. Kila mtu ana tabia zake. Mimi binafsi sijawahi kufanya hivyo na sifikiri kufanya hivyo. Lakini vivyo vitu vipo na vinatokea. Kwa hiyo kila mtu na hulka yake. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sio mmoja kati yao. Naishi na msanii wangu vizuri. Kwanza ni mke wa mtu, ameolewa. Kwa hiyo namuheshimu, naheshimu ndoa yake.
Si wengi unao, sio mmoja.
Of course wote, kila mtu ana mtu wake, ana maisha yake, na mimi na mtu wangu na maisha yangu, anamfahamu, anawafahamu. Hivyo yani. Yeah.
Kuna kipindi tuliona moja kati ya managers walisema kwamba mimi nimewahi kulala makaburini kwa sababu ya kitu fulani, yani kwamba uchawi katika muziki, kuroga roga hii. Ushawahi kuroga hata siku moja kwenye muziki wako ndugu yetu? Maana kuna kipindi game lilikuwa lako SK.
Ukweli ni kwamba kila mtu anafanya anachokiamini. Kila mtu anafanya anachokiamini. Hizo ni imani za kila mtu. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu.
Naomba na swali, hata ukiniangalia Sigida unaiona. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo watu wanavifanya.
Kwa mbali.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa na uka yake. Mimi siamini hivyo. Kwa hiyo mimi nina vitu vyangu ninavyoviamini ndio ninavyoenda navyo.
Game linapenda show business. Unaamini kwenye kiki, kupushi muziki? Kwa maana kuna kiki zingine sio mbaya sana. Wewe unaziamini kiki za namna
Of course hiyo ipo all over the world.
ipi?
Watu wanapiga kiki, maisha yanakwenda, mwingine anakwenda taratibu, yani kila mtu ana style yake ya maisha. Kwa hiyo ukitaka kuiga style ya watu wanakuja kwa kiki utaiga. Ukitaka kuondoka wewe mwenyewe kama wewe utaondoka, yani kila kitu kinawezekana.
Nataka uniambie kwa sababu miaka ishaenda, wewe umeanza game zamani kusimamia wasanii na nini. Nataka unidokezee kuna kiki moja labda watu hawakuishtukia ila ilikuwa ni mpango kwamba hii ni script kwamba wewe utafanya hivi au Snura utafanya hiki na hiki, uta act hiki na hiki na hiki, then twende mjini.
Hiyo kitambo sana ilikuwa ni ile kiki ya Snura na Mrisho Ngassa. Ile haikuwa kweli. Snura na Mrisho Ngassa hawajawahi kuwa na mapenzi, hawajawahi kutoka, ila ilikuwa ni kama kiki fulani tu kwa ajili ya kushtua tu watu ile Snura Snura Snura, tukatoa mzigo, maisha yanakwenda. Inawezekana hiyo
Kiki ya beef?
kiki ya Snura na Mrisho Ngassa.
I mean kiki ya beef kwamba Snura na beef na mtu fulani.
Na hapana, hiyo haijawahi kuwepo. Snura na Shilole wana bifu zao za toka zamani, kwa sababu Snura katoka Bongo Movie na Shilole katoka Bongo Movie, wote wameingia kwenye mziki. Kwa hiyo ile competition ilikuwepo toka enzi na enzi. Umenielewa? Kwa hiyo haijawahi kuwa ni bifu between wao ili mziki wao uende. Zilikuwa zinakuja tu automatically.
Ni za kweli.
Ile ni bifu ya ukweli kabisa, kwa sababu watu walikuwa wanamaindiana kila mtu alipotoka, na hivyo haikuwa ni bifu ya kutengeneza. Ile ilikuwa ni bifu ya ukweli ambayo ilikuwa inaendelea.
Lakini sasa hivi wako sawa.
Of course wako sawa sana tu, hata mimi niko naye. Mwisho leo Snura nani Shilole kanipigia simu, nimeongea naye. Ni watu ambao tunazungumza, maisha yanaenda fresh.
Nimesikia umemtaja Kivurande hapo.
Yeah, of course.
Kivurande mtu wa taarabu huyu.
Yeah, mtu wa Tanga, mtu wa taarabu, mduara, yeah.
Unasimamia sana muziki wa aina hii. Snura ukianza kumwangalia ni muziki wa aina hiyo.
Yeah.
Kivurande tena, though Aila Voice anatoka kidogo.
Yeah.
Umeamua kujikita kwenye muziki huo ndo unaouamini au na singeli singeli?
No, no, miziki tofauti tofauti nafanya. Ndio maana unaona kuna Aila Voice, kuna Kivurande Junior, kuna Snura. Hao wote wanaimba muziki tofauti tofauti. Watatu ukiangalia kila mtu ana muziki wake. Yeah.
Wapi unakuwa comfortable sana kwa sababu kunaingiza pesa?
Kote kunaingiza pesa. Hakuna sehemu ambayo kuingiza pesa.
Kuna sehemu imezidi mzee wangu.
Hamna, kote kuko fresh kabisa.
Kwa hiyo kote wasanii wako wanakulipa.
Yeah. Yeah.
Anyways, kuna watu wanakusikiliza sasa hivi, chochote ambacho unaweza kushare nao?
Mimi kikubwa waendelee kusupport wasanii wangu Kivurande Junior, Snura, Aila Voice, Power Band, hao ni vijana wangu, waendelee kuwasupport na wapenda sana. Muziki wetu tuzo zetu, na hii ndo BASATA yetu, tunawashukuru sana.
Thank you.
HK, kabla tujamaliza na case study moja.
Yeah.
Of course Diamond Platnumz amekwenda Ujerumani kufanya show, lakini masaa machache kabla ya show kufanyika imeahirishwa, na yeye amesema promoter amezingua.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hizi show za nje, wewe ni mzoefu, umekaa kwa muda mrefu kwenye tasnia, unafahamu hizi mbilinge. Changamoto huwa ni nini hasa? Mtu kashafika Ujerumani, kashajipanga, kashaambia mashabiki, mwisho wa siku inawa discourage mashabiki. Hebu ukiwa kama mdau, una nini cha comment kwenye hili?
Hapa changamoto nyingi zinaanziaga kwa mapromota. Unajua katika hivi vitu kila mtu amwamini mwenzake. Promota akuamini wewe kukupa 100% na wewe umwamini promota kwake kwenda moja kwa moja. Kwa hiyo utajikuta kwamba kuna advance inatangulia ili wewe uonyeshe uaminifu na yeye aonyeshe uaminifu. Utachukua labda 50% ya malipo yako. Then ukishafika, kabla hujapanda kwenye stage unatakiwa umaliziwe ile balance. Umenielewa? Hii ndio changamoto kubwa sana. Likija swala la balance pale ndo promoter kaingia huku katoka, anasubiria mpaka akusanye gate collection ndo aje akumalizie wewe. Mara nyingi hiyo inatokeaga sana, lakini kwa msanii mkubwa kama Diamond sidhani, ila nahisi changamoto zinaweza zikawa nyingine tofauti tofauti, lakini mimi naamini kabisa changamoto kubwa hapo inawezekana ikawa promoter hajaweka mzigo mezani, na Diamond yuko very strictly sana sana sana. Nazijua show zaidi ya 3-4 ambazo watu wake hadi wa karibu alishazikataa kwa sababu ya kwamba kuto kupata balance yake. Na sio tu Diamond, hata Snura ashai kutaka kufanya show. Wasanii wengi wanatokea hawataki kufanya show kwa sababu hawapati balance zao. Ni vitu vya kawaida
Kwa shida mara nyingi huwa ni makubaliano tu katikati hapo mtu kutoweka mzigo.
baina ya msanii na promoter. Yeah.
Nashukuru.
Asante sana SK.